Akithibitisha hilo, mwenyekiti wa Rurefa Brass Kihondo amesema Wanarukwa hawana sababu ya kuwa na wasiwasi tena, kwani mtaalamu toka TFF amejiridhisha na kusema uwanja huo upo vizuri na tayari kwa kutumika Julai 2.
Kwa mujibu wa mtaalamu aliyetoka TFF Bwana Gabriel Mansele anasema kwamba zile nyasi kwa siku ya tarehe 2 zina uwezo wa kuchezewa mpira bila mashaka yoyote. Kwa hiyo kwanza hilo limetutoa mashaka, na ni kwamba kwa vyovyote pichi ile kwa siku hiyo mpira utachezwa. Na kingine ambacho tumekizingatia ni kwamba baada ya pichi kukamilika, lakini tunaona kwamba kesho zinaanza kuwekwa alama za uwanjani, inaanza kusimikwa magoli na pamoja na vibendera pamoja na nyavu, ili zile sheria za sheria 17 za uwanja ziweze kukamilika.
Ili kuepukana na udanganyifu na wizi wa tiketi, Kiondo anaelezea mbinu mbadala iliyotumika na namna watakavyogawa tiketi hizo.
Tiketi hizi zitakuwa ni electronic na kuna wataalamu kabisa watakuja kutoka TFF na mashine zile, na tumeona tuweke vituo ambavyo vitakuwa vinauza hizo tiketi badala ya kuuza tu sehemu moja, itakuwa ni vurugu.
Katika fainali hizo viongozi mbalimbali wa TFF pamoja na viongozi wa serikali wanatarajia kushiriki zoezi hilo, na hapa anaelezea.
Tutakuwa tuna ugeni mkubwa sana hapa wa TFF kwamba siku ya leo tunapokea viongozi wa kamati ya mashindano ya TFF watarajia hapa, lakini vile vile tutarajia kumpokea rais wa TFF jioni ya leo, lakini pia tutatokea wafanyakazi wasiopungua 70 wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Shindano hili ni kubwa na ndio maana unaona ugeni pia unaokuja ni mzito, na pia tunatarajia waziri mkuu atakuwa mgeni rasmi katika shindano hili.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Vumilia Mwanyangala, EATV.